Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi hiki cha Nyota Zenu. Kama kawaida, kipindi hiki tunakuwa na bingwa utabiri nchini Sheikh Yahya Hussein. Wakati tunaendelea kuwaletea elimu za kinyota, leo Sheikh Yahya atawatabiria mikono yenu wiki hii. Ataelezea namna ya kupatwa kwa jua na vile vile ataelezea maana ya mistari ya mikono yenu. Baada ya hapo tutajua je, ni kweli watu wanachukuliwa misukule? Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Jina langu Zaini Ahmed Aklan na mwenzangu
Muktara Yahya Hussein, tunawakaribisheni wote, karibuni.
Leo tuko katika kupatwa kwa jua, Januari 15, 2010. Jua ndiyo kiongozi wa nyota na ndiyo kila kitu, na jua kutoka duniani ni kama zaidi ya maili milioni 92, na linatembea katika kila nyota kwa siku, kwa mwezi siku 30, na kwa kila sayari linakwenda kwa mwaka mmoja. Sasa nataka kwanza tuseme kwamba jua limepatwa, sasa linatembea katika maisha yako. Kwa hivyo itakuwaje wewe mwaka huu baada ya kupatwa kwa jua? Utapata nini? Utafikwa na nini? Yatatokea nini kwenu? Mambo gani? Sasa hiyo ni hiari yako, chagua. Chagua kila kidole. Ukichagua kidole chochote shika hapo, na hapo utakaposhika ndipo nitakapokueleza utafikwa na nini na umefikwa na nini. Haya, chagua kidole chochote tu ushike mwenyewe, basi shika hapo nikupe habari zako. Sasa kama umeshika kidole kidogo, kidole kidogo kwa juu au saa za asubuhi, basi unaambiwa mwanzo wa mwaka huu, madamu wewe umeshika hapo, utasafiri mbali na utapata marafiki wengi, na wewe na marafiki zako mtaelekea upande wa mashariki au nchi za joto. Na kama umeshika kidole hicho hicho na wakati huo ni jioni, basi unaambiwa utapata hasara au ajali ya gari, na pia utaibiwa au kukosa kazi, na vile vile nyanya au bibi kizee uliyekuwa naye nyumbani atafariki. Kama umeshika kidole cha pili, hicho kidole cha pili, kama umeshika kidole cha pili, basi hicho ni kidole cha jua chenyewe. Unaambiwa kama umeshika kidole cha pili, basi unaambiwa utashinda uchaguzi, utashinda ubunge, utapata vyeo, utafunga ndoa zaidi ya mbili, na leo hii usiku yule aliyekukimbia atarejea. Na katikati ya mwaka, kama umeshika katikati ya mwaka, pia utapata uzazi kirahisi, hata kama uko uzai kirahisi, watoto zaidi ya wawili na watu watatu walio mbali watarejea. Chagua kidole kimoja, msifanye mzaha. Kama umeshika kidole cha tatu, kidole cha Zohal, basi mwanzo wa mwaka utaambiwa magonjwa mengi yatakuwa kwa jamaa zako, hasa wa kike. Pia hatari kutokea za talaka au kukimbiana, na vile vile kuuguaugua, maoperation, na utafiwa na mtoto wako mdogo wa kike. Na vile vile kati ya mwaka utafunga ndoa au kusimamia ndoa za marafiki mara kwa mara, na vile vile utachaguliwa na kupata cheo cha juu. Pia utapata nafasi ya ubunge, pia kupata mali hiyo mnayogombania. Na jamaa yako yule kiguru, kama unaye jamaa yako kiguru, atashinda na kuongoza, na wewe unashauriwa ushirikiane naye, atakufaa huyo. Kama umeshika kidole cha nne, nyota zinatembea hizo, unaambiwa utakimbiwa na mume au mke au aliye mbali, aliye karibu atarudi vile vile, lakini japo atakimbia baadaye atarudi. Na vile vile inawezekana kutorokwa na mtu wako kati ya sasa na Septemba. Wakwe katika nyumba yako, kama wewe umeshika hapo, ndio matatizo yako, na mashemeji tahadhari nao sana. Kama umeshika dole gumba, basi mwambie mwaka huu, mwanzo wa mwaka, dada au wifi Mama mdogo au shemeji watavuruga ndoa yako, na kuna jamaa yako wa kike atakaye kosana na mtakayekosana na chunga kesi kutokea mara kwa mara, na ile kesi iliyotokea chunga isirejee. Utasaidiwa na mtu aliye mbali kati ya Novemba na Februari, na utashinda uchaguzi. Utazaa watoto wawili wa kiume wa rangi ya baba yao. Usiseme kama si watoto wako hao. Vile vile kama umeshika hapo chini ya dole gumba, chini ya dole gumba hapo, basi chini ya dole gumba ni nafasi ya Venus. Wanamuziki, mwanamuziki kuwa huru, wanaharakati kushika mambo ya shughuli za kindoa, na wageni wengi watakutembelea tembelea siku ya Ijumaa, toka Ijumaa jana na Ijumaa hii. Nafasi ya uongozi kwa wanawake wa sura ndefu na wanaume wa vichwa vya meza ipo tele. Sasa kama umeshika hapo chini ya kidole kidogo hicho, unaambiwa mabadiliko ya kikazi na tahadhari, kufukuzwa kazi kama ulifukuzwa mwezi wa 4 au mwezi wa 6, lakini chunga usifukuzwe. Vile vile utakiwa kusaidiana na baba, utapewa nyumba ya bure au kujenga. Na pendelea bwana au bibi aliyo mliyezoeana naye zamani. Hayo ndio mambo mwaka huu ambayo tunasema kwamba jua linacheza na nitakuonesha kuna nini. Sasa tutizame katika nchi itakuwaje kama jua limepatwa tarehe hiyo, kama hapo tunavyoona hilo jua. Jua kama limepatwa tarehe hiyo, kama nilivyosema, ndilo linaloendesha sayari zote, sababu kila kitu jua ni TANESCO, ndio moyo, na kila kitu kinachofanyika lazima jua lifanye kazi yake. Kwa mfano hata Saidina Isa alayhi salam alipozaliwa, vile vile alipozaliwa Saidina Isa ilibidi nyota au jua liongoze nyota kumuonesha yuko wapi, na hapo tunaona jua linaonesha ishara ya kuzaliwa Jesus. Jesus yuko wapi? Na tuendelee mbele kidogo, tunaona hapo na hao watabiri wakionesha. Hiyo ni Biblia. Hiyo ni Biblia inaonesha watabiri wakionesha Saidina Isa amezaliwa hapa. Hiyo ni katika kila siku nafanya reference, sina haja ya kufanya reference tena, inaonesha.